Katika kadhibat za karibuni ambazo tumezisikia kwa mutasawifa kuwa maulidi ya Habshi walipokwenda wa ndugu zetu wapate, kwa sababu maji yao yalikuwa ni ya chumvi sana, kila kisima wanachokichimba, wakaenda kushtakia, wakapewa maulidi ya Habshi, wakaambiwa waisome katika kila nyumba. Yale maji yakageuka yakawa matamu, na mpaka leo ni matamu. Twaomba khidma, na hii ni challenge kwa kila sufi, ndugu zetu wa Bondeni na wa Kibokoni na wapo pale ndani wengi katika masufi, twaomba muende mkawasomee maulidi ya Habshi ili maji yao yawe matamu leo. Nendeni mkawasomee pale maulidi ya Habshi mwezi mzima birri. Challenge hii waende wakaisome mara 10 mara 100, tuone kama maji yatakuwa matamu. La tadhaku ala uquli nnas ya mutasawifa, la takdhibu ala nnas, msiwafanye watu ni wajinga. Walioishiwa na dalili ndio huzungumza maneno kama haya, na ikiwa kuna dalili ni qala Allahu qala rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, na wallahi hakuna dalili utaiona hata moja katika Qur'an na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yataja kuwasherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Na kama ingelikuwepo wa kwanza kuifanyia kazi aya kama hiyo angelikuwa ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama useme kuwa wewe ni mbora kuliko yeye, itakuwa hapo umekufuru, waliyadhu billah.